MeTV TZ Online.
Lakini ndugu zangu, labda tu mimi niseme, namkumbuka Shekhe Zuberi, tulikuwa Mina pamoja kule katika ardhi takatifu. Basi alisema Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuliokuwa katika viwanja hivi vitakatifu kesho tusifike, iwe tumeenda zetu akhera leo hii. Watu wote wakakaa kimya. Na tujalie sisi sote tuliohudhuria hapa tupate tamko la la ilaha illa Allah wakati wa kuondoka katika maisha haya ya dunia. Ila itakuwa si sawa sawa. Nimeona bora nitumie fursa hii kwa dakika moja ijayo niwahusie Waislamu juu ya kutayarisha zawadi ya kwenda nayo akhera. Wala si kitu kikubwa, sio lazima mambo makubwa makubwa. Yaani wewe ukiweza kusoma juzuu moja tu kila siku, kaburini utakuwa na nuru. Sheikh, Qur'ani tusiiache kuisoma kila siku angalau juzuu moja. Umeshindwa kabisa nusu juzuu, lakini usilale bila kusoma Qur'ani. Qur'ani inakusaidia kaburini, na hasatan Suratul Mulk usisahau kuisoma wakati wa kulala mpaka siku unakufa. Ile inaweza kukuletea nusura ya adhabu ya kabri. Kabrini kuna mambo makubwa, kuna joka, kuna joka linatisha, linazungumza kama mtu, linakuuliza tarakta dunya ami dunya tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha? Hujajibu, lishakuvaa limekugonga. Sheikh, wewe asikufanye chochote yule nyoka, kule kuongea na wewe tu sio balaa. Wewe umezoea kuongea na wadudu au ndege au wanyama. Hivyo leo asimame paka tu hapa msikiti wa Mtoro mbele hapa, asimame paka hapa anaposimama imamu kuswalisha, aseme Waislamu mmekusanyika msikiti wa Mtoro kwa ajili ya kumzika ndugu yenu Sheikh Zuberi bin Yahya Musa, nyinyi wote ni watu wa peponi, naomba mikono yenu. Atatoa mtu mkono hapa? Paka tu watu watakimbia hapa. Kwa hiyo tujiandae vizuri kuhusu habari ya kabri, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTV TZ Online.